Katika kutimiza miaka 60 ya mapinduzi yetu matukufu ya Zanzibar. Leo hii wilaya Micheweni tumeanza na shughuli nzima ya usafi, lakini na hatimaye tutaendelea na miradi mitano mikubwa ambayo imo katika wilaya yetu ya Micheweni, ukiwemo mradi wa skuli ya ghorofa. Wananchi wenzangu, kwa wale ambao kipindi kikubwa hawajenda Maziwa Ng'ombe, niwaambie, utakapokwenda kule utajiuliza, wewe uko Maziwa Ng'ombe, uko Singapore? Ni ukweli usiofichika. Dr. Mwinyi wilaya Micheweni anatuangalia kwa macho yake yote mawili. Na niwaambie, mradi ule wa skuli ya Maziwa Ng'ombe, mradi ambao mwenyewe Dr. Hussein Ali Mwinyi atakuja kutuwekewa jiwe la msingi. Niwaombe sana wenzangu, tujitokezeni kwa wingi, atuone kabisa wana wilaya Micheweni tuko pamoja naye bega kwa bega. Siku ile tuacheni yote tulionayo. Anayekwenda mwani asende mwani, anayekwenda kuvua asende kuvua, sote tuungane. Maziwa Ng'ombe, Maziwa Ng'ombe oye! Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wetu mwingine ambao tumebahatika nao kuingia katika miaka 60 hii ya mapinduzi ya Zanzibar ni jengo la mama na mtoto, ambao jengo hili lipo maeneo haya haya ya wilaya Micheweni. Wananchi wenzangu, mradi huu tutapeana taarifa muda na wakati. Niombe tena tujitokezeni. Lakini mheshimiwa, nikwambie mradi mwingine wa tatu ni mradi wa dahalia ya watoto wetu wa kike ambao ipo pale Chwakatumbe. Huyo ndo Dr. Mwinyi. Wananchi wa pale walilalamika sana kuona wanafunzi wale wanapata shida ya kulala. Baada ya kupeleka changamoto ile, Mheshimiwa Rais akasema hapana, mimi ni muungwana na ninatekeleza kwa vitendo. Ndio maana vitendo vimekuja, na pale tutazinduliwa, itafunguliwa dahalia yetu ile na wanafunzi wataanza kulala pale. Dr. Mwinyi hoye! Mheshimiwa mgeni rasmi, dada yangu Salama Mbaruku Hatibu, nikwambie mradi wetu mwingine wa nne, wananchi wenzangu, ni mradi wa skuli ya ghorofa nyingine hiyo, mradi wa skuli ya ghorofa ambayo mradi huo upo Konde ule, mheshimiwa, nao tutawekewa jiwe la msingi. Niombe sana wananchi wenzangu, tushirikianeni kuhakikisha miradi yetu yote hii tunashikamana kwa pamoja. Umoja wetu, mashirikiano yetu ndiyo ngao yetu. Mheshimiwa, nikwambie mradi wetu mwingine ambao ni mradi mkubwa, mradi wa tano, ni tangi ambalo lipo Kipange lenye lita milioni 1. Dr. Mwinyi oye! Tangi lile linapeleka maji Mnarani Makangale, maeneo ya Mnarani kule sasa hivi maji ni bururu. Kwa hiyo mheshimiwa, niseme katika miradi yetu hii mitano mikubwa ambayo sisi wana wilaya Micheweni Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi katuletea, niendelee kukwambia tupelekee salamu zetu za dhati, umwambie kwamba wilaya Micheweni wanasema wako na wewe bega kwa bega, na tunasema mitano tena. Dr. Mwinyi oye!